بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Darasa yetu tutarudi nyuma kidogo, tutaanzia katika kipengele cha tashdidatu aqalli salati ala nabi, tashdidatu katika kumswalia Mtume. Mbele yake sasa chini hapo Sheikh aliposema Allah mrehemu, asalullah tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafi'a wal amala salih wa yaftaha lana futuha al-arifin, allahumma amin. Qala Sheikh asema tashdidatu aqalli salati ala nabi, zile shadda katika kumswalia Mtume, aqalli salati, ile swala ya chini ya kumswalia Mtume, arbaun, kuna shadda nne. Allahumma ala llami wal mimi, salli ala llami, juu ya lamu kuna shadda hapo. Ala Muhammadin ala lmimi, katika mimu kuna shadda. Nimeanza maudhui hii hapa, alikuwa nataka nitoe maelezo kidogo. Katika Majmuu Fatawa ya Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi, yeye Alimamu Nawawi ambaye katika fiqh ya Alimamu Shafi, katika madhehebu ya Imam Shafi, yeye anazingatiwa ni katika wahakiki muhaqiqi Shafiia, akiwemo Imam Nawawi, akiwemo Ibn Hajar al-Haytami na wengineo. Anasema kuna hadithi katika Majmuu Fatawa ya kwake, asema kuna hadithi ambayo imesimuliwa iliyopo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi, hadithi aliyosimulia Abu Ubaida, si Abu Ubaida sahaba, kuna Abu Ubaida tabi'i. Abu Ubaida asema kana fi rak'at anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume fi rak'ataini, kana fi rak'ataini, alikuwa katika zile rakaa mbili za mwanzo, kaannahu ala radfi, kana kwamba mtume alikuwa anasujudu, anakaa katika mawe yaliyokuwa na moto. Yani Abu Ubaida asema ilikuwa mtume katika zile rakaa mbili za mwanzo anaposwali, si anakaa tashahud, basi ile tashahud haichukui muda mrefu, kana kwamba amekaa katika mawe yenye moto, yani anakaa mara moja anasimama, hachukui muda mrefu. Arrafdhu anasema alhijaratu lmuhmatu, ni yale mawe yaliyokuwa yanaunguza. Kinayatan an sur'ati alqiyami, hii ni kinaya, maana yake mtume alikuwa anasimama haraka min atashahud, katika ile tashahud. Watakhfifu fi jilisati, na mtume alikuwa akifanya takhfifu katika kikao chake. Faadda alulamau dhalika biwuqufihi inda qawlihi allahumma salli ala Muhammad. Sasa wanaochuoni wanasema kuwa kama mtume alikuwa anapokaa tashahudi ile ndogo hachukui muda mrefu amesimama, hachukui muda mrefu amesimama. Hii inaonyesha kuwa ilikuwa mtume anasoma tashahud peke yake kisha na kumswalia mtume kidogo. Hiyo ni jitihada ya ulama kwamba kwa nini mtume ilikuwa tashahudi yake ya kwanza haiwi ndefu kama ile ya mwisho.
Riwaya hii yasema kwamba ilikuwa akikaa ni sawa kama vile amekalia mawe ya moto, hachukui muda, amesimama. Riwaya hii baadhi ya ulama wanasema ni dhaifu, lakini kuna shawahid. Ukisema shawahid katika hadithi ni hadithi inapokuwa dhaifu au ikawa ni maukufu, lakini zikaja baadhi ya riwaya zikaiunga mkono hii hadithi dhaifu, basi muda huo hadithi dhaifu inakuwa sahihi ikiwa na shawahid. Kama mtasoma baadhi ya vitabu vya hadithi ukiambiwa walahu shawahid, na hadithi hii iko na shawahid, manake hivi shawahidi zinakuja kuipa nguvu hii riwaya. Kuna riwaya iliyoko katika Musannaf Ibn Abi Shaiba kuwa alikuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu idha jalasa fi rak'ataini, anapokaa katika zile rakaa mbili, kaannahu ala rafi, ni sawa amekalia nini? Mawe ya moto. Kwa hiyo maelezo yaliyokuwa hapa kwenye kitabu chetu SAFIINATU NAJA, Shekhe aliposema tashdidatu aqalli salati ala nabi, zile shadda za kumswalia mtume katika ile tashahudi ambayo iko chini ziko ngapi? Asema ziko nne. Allahumma salli ala Muhammadin, si ndio hivyo? Imeishia hapo. Hiyo ndio aqallu salati ala nabi, ndio sehemu ndogo ya kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kauli hii ni kwa wale ulama akiwemo alimamu Nawawi kuwa ukikaa tashahud ndogo lazima usome tashahud na lazima umswalie mtume. Lakini kumswalia mtume huko utamswalia kwa mukhtasar, utasema Allahumma salli ala Muhammad basi, sio lazima uisome nzima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama salli, Allahumma salli ala Muhammad. Ndio maana Sheikh hapa akatuambia uchache wa kumswalia mtume ni kusema nini? Allahumma salli ala, wakati gani? Katika tashahudi ya kwanza. Katika tashahudi ya kwanza utaongeza hili. Sasa Imamu Nawawi yeye anasema kwamba ni lazima, ni katika wajibati swala au katika baadhi swala. Lakini mwanachuoni Al-Khatibu Sharbini mwenye kitabu Mughni al-Muhtaji anasema lisalati ala nabii, kumswalia mtume, kumswalia mtume fardhun, ni jambo la lazima, fi tashahudi alladhi yaqubuhu salam, katika ile tashahudi ambayo ukimaliza hapo waleta salamu, maanake tashahudi ya mwisho ni lazima umswalie mtume. Wa in lam yakun lisalati tashahudi awwal, hata kama ile swala haikuwa na tashahudi ya kwanza, kama fi salati subhi, kama ilivyo katika swala ya subuhi. Swala ya subuhi haina tashahudi mbili, kuna tashahudi moja. Kwa hiyo ile lazima umswalie nani? Mtume katika tashahudi. Wal adhharu, lakini kauli shaka sema iliyokuwa wazi zaidi, sannuha, ni kuwa ni sunna fil awwali, katika tashahudi ya kwanza ni sunna kumswalia nani? Mtume. Sio faradhi, ni sunna kumswalia nani? Mtume. Ndio adhharu, iliyokuwa wazi. Ukiambiwa iliyokuwa wazi, maana kuna kauli zingine zinazosema kwamba nini, ni lazima umswalie mtume. Kwa hiyo asema wala tusannu salatu ala al-ali fi tashahudi al-awwal ala sahihi, lakini kwa kauli sahihi katika hiyo tashahudi ya kwanza unapomswalia mtume kwa kauli sahihi usiwaswalie na ali zake, unatakiwa useme tu Allahumma salli ala Muhammad, basi Allahumma salli ala Muhammad kwa kauli sahihi. Ukisoma ile durusu muhimu, Sheikh Ibn Baz anasema masala ya kumswalia mtume na tashahudi katika tashahudi ya kwanza ni masala wasi, ni masala mapana. Kwa kauli sahihi, ukiwa katika tashahudi ya kwanza unaleta tashahud Na kumswalia nani? Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin. Lakini tashahudi ile ya mwisho ile kubwa, lazima ulete tashahudi ile nzima pamoja na kumswalia nani? Mtume, katika yale matamko yalivyokuja mazima. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo hapa shekhe aliposema Allahumma salli ala Muhammadin, ndio tashahudi ambayo ni ndogo, iko na shadda ngapi? Nne. Tashahudi hii utaileta wakati gani? Katika tashahudi ya kwanza. Faslun, aqallu salami, uchache wa kutoa salamu ni kusema assalamu alaikum, tashdidu salami ala sin, tutatia shadda katika ile salamu katika nini? Katika sini. Faslun, awqatu salati khamsu, nyakati za swala ni tano. Alawalu, ya kwanza, asema as-salatu awqatu salati khamsu, nyakati za swala ni tano. Awwalu waqti dhuhuri, mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri, zawalu shamsi, ni kupinduka kwa jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake, masiru, ni pale kitakapokuwa dhillu shay'i, kivuli cha kitu, mithlahu, mfano wake, ghaira dhilli listiwa, ukitoa kivuli cha nini? Cha kustawi. Kuwa jua likifika katikati pale pale, huwezi ukasema adhuhuri imeingia mpaka jua lianze kupinduka. Hiyo ndio itibari kinachozingatiwa. Kisha mwisho wake ni pale kile kitu kinapokuwa mfano wa vile kilivyo, yani kama umesimama na kile kivuli chako basi mnalingana. Huo ndio mwisho wa nini? Wa wakati wa swala ya adhuhuri. Wa awwalu waqti al-asri, na mwanzo wa wakati wa swala ya alasiri, idha swara dhillu kulli shay'i, pindi kitakapokuwa kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, wazada qalila, na kikazidi kidogo. Wa akhiruhu, na mwisho wake, ghurubu shamsi, kuzama kwa jua. Wa awwalu waqti almagharibi, na mwanzo wa wakati wa magharibi, ghurubu shamsi, ni kuzama jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake, ghurubu shafaqi alahmari, ni pale atakapozama mawingu mekundu. Wa awwalu waqti alisha, na mwanzo wa wakati wa isha, ghurubu shafaqi alahmar, ni pale atakapozama mawingu mekundu. Wa akhiruhu, na mwisho wake, tuluu alfajri sadiq, ni pale itakapochomoza alfajiri, alfajiri sadiq, ila alfajiri ya kweli, ambayo ni alfajiri ya pili hiyo. Wa awwalu waqti subhi, na mwanzo wa wakati wa swala ya asubuhi, tuluu alfajiri sadiq, ni pale inapochomoza alfajiri ya kweli, mtu alfajiri ya kweli, kwa sababu hiyo hauruhusiwi kula daku, lakini unaruhusiwa kuswali. Wa akhiruhu, na mwisho wake, tuluu alfajiri, tuluu shamsi, ni kuchomoza kwa nini? Kwa jua, kuchomoza kwa jua. Al ashfaqu thalatha, mawingu yako matatu. Ahmaru, mekundu, wa asfaru, njano, wa abyadu, meupe. Al ahmaru magharibi, yale mawingu mekundu hiyo ni magharibi. Wal asfaru wal abyadu, na yale ya njano na yale meupe. Isha nini? Ni isha hiyo. Wayundabu, na inapendekezwa, ni sunna, taakhiru salati al-isha, kuichelewesha swala ya isha, ila an yaghiba, mpaka yatakapozama ashafaqu al-ahmar, yale mawingu al-asfar, yale mawingu ya njano, wal abyadu, na meupe, yabakie yale ya bluu tu. Yani maana yake hii swala iende mpaka nusu ya usiku, yani ndio isha hapo, ndio wakati wake bora kabisa. Yani swala ya isha inatakiwa iswaliwe kuanzia saa 5 huko na saa 6 ndio wakati Bora, kwa sababu siku moja Mtume alichelewesha swala hiyo. Baadaye masahaba wakaja kwa Mtume, Umar akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, watu wanalala huko msikitini, ikabidi Mtume aje kuwaswalisha. Ilikuwa muda umeshakwenda sana. Naam. Taam. Ara wujuha. Naona kabisa hizi. Ya Sheikh. Aina? Eh? Chakula tayari. Hata mimi nimeona. Basi inatawakafu.